Kwenye mfumo wa uchakataji wa taarifa wa kichwa chako, usajili kwamba lolote unaloliona, uwe ni ugonjwa, iwe ni balaa, iwe ni laana, iwe ni kifafa, iwe ni jengo, hii spika haijajileta hapa. Hakuna muujiza uliofanyika ikadondokea hapa. Hiki kibuyu cha maji hakijajileta hapa na kikajijaza maji. Humuone aliyekijaza, lakini yupo. Narudia tena, kibuyu hiki humuone aliyekijaza maji, lakini yupo. Simu hii unaiona iko hapa, yuko aliyeitengeneza. Macho yako hayo unayaona hayo, yuko aliyeyaweka kwenye mashimo hayo unayoyaona hayo. Usifikirie amejiweka mwenyewe, eti kwa bahati mbaya amezaliwa ana jicho la hapa. Sio bahati mbaya, yuko aliyemwekea jicho la hapa awe wa ajabu. Kwa bahati mbaya ametengenezwa, yani amezaliwa yani anachechemea. Sio bahati mbaya. Things don't just happen. Ulimwengu secular, hebu sema secular. Secular, ulimwengu ambao sio wa kidini, ulimwengu wa secular unaamini kwamba kuna bahati mbaya. Na ndio maana ukienda vyuo vingi sasa hivi, vyuo vikuu vingi vimeanza kozi moja inaitwa catastrophe and calamity management. Yaani kuna kozi imeanza inaitwa catastrophe and calamity management. Una mtu anasema nimesoma degree ya catastrophe and calamity management. Yaani nimesoma degree ya kushughulikia majanga na nini na nini na mamisukosuko yanayotokea duniani. Ana degree hiyo kwamba ikitokea kimbunga kikapiga Tanzania ni majengo yakaanguka, yeye degree yake inaanzia hapo sasa. Anaanza sasa kujaribu kumanage hiyo management ya catastrophe. Inapotokea tsunami au upepo, majengo yameanguka, madaraja yamebomoka, yeye ndio degree yake sasa ni kumanage yani amesoma mambo ya kumanage. Kwamba jambo la kwanza ukikuta kuna mahala nyumba zimeanguka, cha kwanza ni evacuation ya walio hai. Amesoma hatua hizo, ila hajui kwamba mambo haya hayajitokezi tu, yanatengenezwa. Mimi naongea sasa, anayetengeneza mambo kama hayo, mimi nashughulika naye yule anayetengeneza. Yani the maker, I am not dealing with the events, I want to deal with the maker of matters of life. Mimi sishughuliki na huyu na matokeo haya, aliyetengeneza. Na ukishughulika na aliyetengeneza, umemaliza biashara. Kwa sababu Mungu akitaka kuzamisha baharini, huwa hazamishi farasi peke yake. Anazamisha farasi na mpanda farasi. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Ukizamisha farasi peke yake, ukamwacha mpanda farasi, atatafuta farasi zingine, maana farasi zipo za kujaa. Unaona, ukizamisha farasi peke yake, ukizamisha mpanda farasi peke yake, ukamwacha farasi, wapanda farasi wako wengi waliokosa farasi, atapandwa na farasi wengine. Ukimkamata aliyekuloga, unawakamata na wajomba wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, unakamata na mama mdogo, unamkamata na yule mheshimiwa, unawakamata wote kwa pamoja, unamaliza biashara. This time ya kusema na kufukuza kwa jina, unamfukuza kwa jina la Yesu, aende wapi? Nenda mpaka kula anakotokea kule, mkacheze naye pale. Usije ukadanganyika kwamba jengo hili limejiweka lenyewe. Usije ukadanganyika zile nywele za mama zimejisuka zenyewe. Hata ile ribbon eti imejibana yenyewe. Hata ile miwani ya mzee Gwajima imejivaa yenyewe. Alivaa na uzee wake huo. Sije ukadanganyika na mtu eti hii tai imejifunga yenyewe. Ilikuwa ni process, imefungwa ikaonekana ndefu, akaadjust tena akafunga. Anything that you see existing, whether a curse, whether sickness, whether disease, whether a failure, whether infirmity, whether brokenheartedness, whether disease, they are created in the dark rooms of the devil. And we as the messengers of God, I want to tell you, it is only the devil, it is not only the devil that creates. We have our Father in heaven who also creates something to counter-attack and raise the standards. Sasa twende. Hey, watasema umesahau kusoma Biblia. But you see, I myself is a walking Bible. Sasa hebu tujaribu mambo kadha wa kadha. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Ukimwona mfalme wa kimwili, kuna mfalme wa kiroho Anayemvuvia mfalme wa kimwili kuamua anayoyamua. Unapomwona mtu hakupendi siku zote sio yeye. Unapomwona mtu siku zote hakuna bwana wewe, hakuna safari. Hebu tuanze kwa pamoja hii marathon. Danieli sura ya 5. Things don't just happen. Mambo hayatokei tu. Mambo, mwambie mwenzako mambo hayatokei tu. Kwani wewe hivi umetokea tu? Angalia viatu ulivyovaa, hereni ulizovaa, wigi uliovaa, kalamu ulivyoweka hapa, miwani ulivyoweka, socks ulivyovaa, haikutokea tu. Ilikuwa ni process. Umeoga, umeanza asubuhi kupaka mafuta, ukaenda na kwenye kioo, yani mpaka ukawa kama ulivyo mtengenezwa. Kwa nini wewe unawaza sasa mambo yako yako? Kwa nini unawaza ugonjwa wako kwa wenyewe tu? Eti unawaza tu ugonjwa tu kanipata. Ukakupata. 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 Kwa nini unawaza huyu kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tu mwenyewe tu? Basi bahati ikanitokea nikawa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Unawaza hivyo. Wana wa giza. Nisikize mimi, sema wana wa giza katika giza lao wana hekima kuliko wana wa nuru katika nuru yao. Asomaye na afahamu. Umenielewa Mose? Umenielewa eh? Vitoto vya giza kwenye giza la vyenyewe vinajua viende wapi, vipite wapi, viongee na nani ili iwe nini. Lakini wana wa nuru kwenye nuru yao wako tu sharabababa, sharabababa. Oh, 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 hey, hey. Mambo hayatokei tu. Baada ya kuwa umenena kwa lugha, kinachotokea, mawazo ya mbinguni yanakuingia, yanaitwa divine intelligence. Unapoanza kunena kwa lugha, yale mawazo yanayokuingia yale pyap, ni Mungu ameyaleta hayo mawazo. Baada ya kunena kwa lugha, unayachukua hayo mawazo yaliyotoka mbinguni, yameshushwa ndani yako na Roho Mtakatifu, unaanza kuyafanyia kazi, unaanza kufuatilia kama mtu mwingine yeyote. Ukiambiwa njoo asubuhi, unakwenda asubuhi. Ukiambiwa njoo jioni, umekwenda jioni. Akikudanganya unakwenda mpaka unamkela, anasema hebu mpeni, sio kwa sababu nampenda, ananikela kela mno. Nilimwambia jana kaja, nikamwambia juzi kaja, nikampa appointment ya wiki 2 kaja, nimempa mpaka appointment ya mwaka mmoja saa 4 asubuhi Jumanne kaja. Sasa ili asinikerekere, hebu mpeni, mwachane naye. Hiyo ndiyo maana ya umepewa miguu yenye upendeleo, yenye uwezo wa kufuatilia kila jambo. Mungu akupe neema ya kufuatilia kila jambo, na unaye Roho wa Bwana. Something is about to happen to the country in Jesus name. Shout and say it. Yaani mimi sitaki kujikomba komba kwa watu. Nimeenda mara ya kwanza, mara ya pili anizungua shauri yake. Naenda kumuita Bwana. Utamuita Bwana. Daudi akasema, Bwana, je, niwafuate? Mimi yani, je, niwafuate? There are people who have problems and they don't know what solutions might be. They need your intervention. Akawewa na Ivela akaingia mbele za Bwana akasema, Bwana, jamaa wamebeba mawe pale. Mungu naomba ujibu haraka haraka. Akamwambia Bwana, je, hawa waliochoma kambi ni kina nani? Akaambiwa ni Amaleki. Akamuuliza Bwana, je, niwafuatilie? Je, nitawapata? Je, nitarudisha vyote? Mungu akajibu, wafuate, utawapata na utarudisha vyote. Angeomba hivi, Baba Mungu, kule waliko Amaleki wazuie, waambie wageuke, waanze kuniletea vitu vyangu, maana mimi ni mtumishi wako. Ndivyo tunavyoomba, nasema Baba Mungu, fungua madirisha ya mbinguni. Afungue. Unatakiwa upokee wazo, hebu sema wazo, ambalo hilo wazo litafungua madirisha ya mbinguni. Yao unapokuwa unaomba kwa mfano, hey, mashakatadala, unapata mawazo, wazo la kuanza kiwanda cha mbao, wazo la kuanza kufyatua matofali, wazo lile, wazo unapolitumia linapoanza, kinachotokea watu wanaanza kuja pale, kwa sababu wazo lako limeanza na Mungu, wanaanza kuja pale, unashangaa unaanza kuuza, pesa inaanza kuingia. Sio Baba Mungu, ninakuomba malaika wako alete pesa kushoto na kulia, magharibi, kaskazini, ndio analeta pesa, alete kutumia. Kama Mungu angetaka kukubariki leo, hawezi kukubariki kwa mtu kukuletea pesa.
Atakuletea mtu pesa mara moja ili zitumie pesa hizo kwa kuanza kitu. Sio kila siku atakuwa anakuletea mtu. Akasema wafuate utawapata. Biblia inasema amesikia neno la Mungu, wafuate utawa. Hebu sema wafuate utawapata. Biblia inasema Daudi akatoka mara moja akaweka upanga wake. Ingawa ameongea na Mungu, amezungumza na Mungu, lakini lazima achukue panga. Ameongea na Mungu kabisa, lakini achukue panga na ainoe kwamba Baba, naomba leo kupitia panga hii nitengeneze watu. Panga yako na itengeneze watu kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako mambo hayajitokei hivi hivi. Mwambie tena. Mwambie hivyo hivyo. Mwambie hii tena. Sasa ana ndoto ya maisha yake, alafu amedanganya, anasema itatokea tu. If God say yes, no one can say no. Najua. Danieli sura ya 5. Tutakwenda polepole. Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza. Nataka kila mtu usome, lakini kwa kufanya observation. Usome kwa kufanya observation. Leo nitaongea kwenye level ya kidunia. Sitaongea kwenye level ya Ubungo au ya Dar es Salaam au ya Tanzania au ya Afrika. Nitaongea kwenye level ya kidunia. Kwa kila ninachokisema nataka kuattack the highest order of devastation duniani. Nataka kushambulia ile order ya juu kabisa ya uharibifu wa dunia. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Hebu sema hakuna umbali. Yaani kwenye ulimwengu wa roho ukitupa kombola pyu, liko California. Saa hiyo hiyo. Kuna system haziko Tanzania wala haziko Dar es Salaam, ziko kwenye jangwa la Amazon au kwenye msitu wa Amazon, lakini zinafanya kazi ya kuharibu kazi ya Mungu Mtwara. Kwenye ulimwengu wa roho dunia ni moja. Narudia tena, kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo maana unashangaa wakati mnarudisha msukule, mnamrudisha mtu anasema alikuwa Asia, anafanya nini? Mnamrudisha mtu anasema alikuwa jangwa la Sahara, anafanya nini? Mnamrudisha mtu anasema alikuwa kwenye kisima Songea, anafanya nini? Maana kwenye ulimwengu wa roho dunia ni moja. Wanaweza wakachukua akili yako hii wakaenda kuchukua kwenye baraza la maseneta kule Alabama. Akili yako hii. Wewe ukawa hapa huko chakarabodi tu. Unajiona mbona mimi na akili sana, lakini haupo. Kwenye ulimwengu wa roho dunia ni moja. Kutoka ulimwengu wa mwili kwenda ulimwengu wa roho umbali ni kilomita 0.